Simba sanacheza na Petro. Simba hawezi kumfunga Petro. Naongea kwa hakika, yani Petro ni kubwa kuliko Simba. Kama Simba leo atamfunga Petro, naomba shabiki wa Simba achukue spoko. Ile spoko najua wanaongezea vitumbua. Ile spoko waende wakaika kwenye mkaa wa moto. Waiache kama dakika 10 iwe nyekundu. Hiyo spoko iwe nyekundu kama mkaa mwekundu. Alafu wakishamaliza waniwekee kwenye tundu langu la sikio itokee upande wa pili, waniwekee na kwenye kitovu itokee kwenye mgongo. Hilo swala serikali isilingilie. Kama Simba leo atamfunga Petro.
Sasa shetani unaingia uwanjani wewe uogopi?
Nakuambia hivi, siogopi na uhakika Simba leo anafungwa goli moja dakika 80. Petro ni mkubwa wewe. Wale sasa wana mchezaji gani pale? Yule mchezaji waliomtoa Mamelodi Sundowns kalegea legea. Pale round about kuna nani pale? Hamna kitu. Yani Simba wana jezi nzuri, wamejitahidi, wametengeneza, wanashabiki. Lakini kwenye uchezaji Simba bado iko poa. Timu kubwa ni Yanga. Ndugu mwandishi ambaye naongea cha mwisho. Wanaoyafanya Dube, Mayele tulimpa ng'ombe. Sasa Mayele nani Dube tumpe nini? Nilikuwa naomba jumba la Mwijaku afukuzwe. Alafu achukue Dube aishi pale. Mwijaku sio kuishi jumba kama hilo, inabidi aishi mtukufu kama Dube.
Prince Dube.
Dube apewe kitu kikubwa au Dube angelikuwa ni Marekani Dube. Basi wazungu angesema azai na vibinti vingi, ile vile vitoto vikizaliwa vile vicheza, lakini kwa kuwa Tanzania tunaonekana, mimi naongea point, narudieni tena. Dube tumpe kitu kikubwa. Nilikuwa naomba jumba la Mwijaku lile ndio jumba kubwa la kifahari, afukuzwe. Alafu ile jumba apewe Dube.